Baadhi ya bidhaa katika soko kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam zimetajwa kuendelea kuuzwa kwa bei za kawaida katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ikilinganishwa na miaka ya nyuma ambapo bei hizo zilikuwa zikipanda maradufu na kuwafanya baadhi ya Waislamu kushindwa kumudu kununua vyakula kama walivyokusudia. Beatrice Sherki ameandaa taarifa ifuatayo.
Channel 10 imetembelea sokoni hapo na kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao wameuita mwaka huu kuwa ni wa neema ikilinganishwa na miaka mingine kutokana na bei za vyakula kutopanda, wakitolea mfano wa nazi, viazi na mihogo ambayo mara nyingi imekuwa ikitumika kwa ajili ya futari.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka huu umekuwa mzuri, vitu havijapanda sana kama miaka mingine, kwa sababu nazi sasa hivi kama tuchukulie nazi sasa hivi zimeshuka sana, sio kama miaka yote inafika nazi mpaka 1000. Nazi bei ya rejareja hapa inauzwa mpaka shilingi 500, 600, 700. Ndio bei kubwa kabisa hiyo.
Katika mwezi mtukufu ziko hazipo kawaida tu, hazikupanda wala hazikushuka, sababu vyakula ni vingi mno.
Ni mwaka huu mambo mazuri sana, tatizo la fedha tu, lakini mambo wa mwaka huu nazi rahisi sana, futari nyingi rahisi tu, yaani utata wa fedha tu. Katika miaka 6 iliyopitia kwa mwaka huu umevunja rekodi kwa kuwa vitu rahisi.
Kauli hiyo imeonekana kupingwa na baadhi ya wanunuzi ambao wamedai kuwa bei ya bidhaa iko juu ukilinganisha na miezi ya nyuma kabla ya kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku wengine wakidai kuwa bei hizo ni za kawaida kasoro uhaba wa fedha ndio unachangia kuonekana kwamba bidhaa zimepanda.
Mwezi wa Ramadhani watu yani wanarusha kama yani vitani. Yaani vitu ni vikavu, tumeshangaa. Vitu vimepanda bei. Kila unaposhika vitu vimepanda bei. Kwa hiyo mimi sijajua nafuu wake na hawa nafuu mimi bado sijaelewa.
Jina lako mama? Kwa kweli bei zake naona ni za wastani, za kawaida
Ukilinganisha na
ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kweli bei zilikuwa zinapanda sana juu, lakini sasa hivi naona bidhaa zinaenda vizuri, bei zake ni wastani kwa kweli.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.